Harusi, harusi, leo ni harusi. Leo ni harusi kwetu Nyarumanga, tunafurahia. Wa baba harusi, wa mama harusi, nyote mwapendeza. Harusi, harusi, leo ni harusi. Harusi, harusi, leo ni harusi. Allah zibariki hizi ndoa zenu, ziwe za furaha na zenye kudumu. Allah wajalie muwe wake wema kwa waume zenu. Allah wajalie muwe na subira, muwe na heshima. Harusi, harusi, leo ni harusi. Harusi, harusi, leo ni harusi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من الكتاب والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله، أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين، خالدين فيها فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا. كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا، كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Baada ya kuwa tumesikia maneno yake Allah tabaraka wa taala katika ratiba yetu, watakaofuata kutuburudisha, maana leo siku ya burudani, ubarusi leo siku ya burudani, mko tayari kupokea burudani? Burudani leo kabisa, unaanza burudani huu muda na nyingine utamalizia, unaijua mwenyewe, ila tunapoanzia hapa burudani ya mwisho mwishoni utamalizia hivyo inshallah taala. Tunaanza nzima.
Bismillahirrahmanirrahim. Al-Manzumatu Lamiyya li Shaykh Abil Abbas Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Ya sa'ili an manhaji wa aqidati ruziqa al-huda man lil-hidayati yas'alu. Isma' kalama muhaqqiqin fi qawlihi la yanfani anhu wa la yatabaddalu. Hubbu sahabati kullihim li madhhabun wa mawaddatu al-qurba biha atawassalu. Wa likullihim qadrun ala wa fadailun, lakinnama as-siddiqu minhum afdalu. Wa aqulu fil Qur'ani ma ja'at bihi ayatuhu fahuwa al-karimu al-munzalu. Wa aqulu qala Allahu jalla jalaluhu wal-Mustafa al-hadi wa la ta'awwalu.
Barakallahu fikum jamia. Kisomo chetu
Burudike vijana, jazakumullahu khair, Allah alipe kila la khair. Tunarudia tulipokuwepo. Hivyo inshallah taala tutawakaribisha mabinti zetu waje watuburudishe kwa kasida inshallah taala.
Harusi, harusi, leo ni harusi. Leo ni harusi kwetu Nyarumanga tunafurahia. Wa baba harusi, wa mama harusi, nyote mwapendeza. Harusi, harusi, leo ni harusi. Harusi, harusi, leo ni harusi. Allah zibariki hizi ndoa zenu ziwe za furaha.
Allah wajalie muwe wake wema kwa waume zenu. Allah wajalie muwe na subira, muwe na heshima. Harusi, harusi, leo ni harusi. Harusi, harusi, leo ni harusi. Sisi wana Bushra, sisi wana Bushra, tunashuhudia ndoa zinafungwa. Sisi wana Bushra, sisi wana Bushra, tunashuhudia ndoa zinafungwa.
Takbir! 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 Mashaallah, tabarakallah. Sijasikia kweli watu wa nje. Takbir! Takbir! Raha si raha jamani. Kama niliweza kuambia katika Markaz Al Bushra Nyarumanga tumejieneza. Na hapo kikweli labda tuna IBC. Laiti mimi ningekuwepo hapo, sauti ingetoka vizuri zaidi. Kweli, kweli. Mimi si mwanafunzi wa mwanzo au ni wa mwishoni? Tunashukuru sana, inshallah taala tutawaiteni kwa mara nyingine tena mje kutuburudisha kwa mara nyingine. Kama tulivyoweza kusema ndugu zanguni, leo ni siku ya kuburudika, leo ni siku ya furaha. Na kama mabinti zetu waliotuambia wana Al Bushra Nyarumanga, leo tunashuhudia ndoa zikifungwa. Alhamdulillah. Ndugu zanguni nyote ambao mliweza kuhudhuria katika sherehe yetu hii, ni kuwa siku yetu hii ya leo ni siku ya furaha, na kwa kuwa ndani ya Markaz Al Bushra ni markaz ya da'wa, markaz ya elimu, markaz hivyo inshallah taala kwa ratiba zetu zinavyokwenda tutawapitisha kwa ratiba yetu ya leo. Kuna kisomo kitapita. Kisomo chetu hicho kinaitwa Ndoa ni Raha, na kitafikishwa na maustazi wetu ambao mnaona huku mbeleni wanaitwa mashehe wa kisasa, sio wa kesho, wa kisasa. Nao wote wako ndani ya Markaz Al Bushra. Hivyo atakayefungua uwanja kwa kutufikishia hicho kisomo ambacho kinaitwa Ndoa ni Raha ni ustazi wetu, hatuna mashaka naye. Allah mbariki na mhifadhi na muongezee elimu. Anaitwa Abu Raslan Jibril. Tafadhali. Kisomo kinaitwa Ndoa ni Raha. Raha ya wapi shehe wangu?
Bismillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi ahalla an-nikah wa harrama az-zina. Thumma salatu wassalam ala mab'uth lil alamin Mustafa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam huwa ala alihi wa sahbihi al-kiram wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumi ddini, amma ba'd. Ashukuriwe Allah jalla jalaluhu. Kisha sala na salam zimeondoa mwisho wa mitume mwalimu wetu mbora wetu Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ina watu nyumbani kwake na masahaba zake na Waislamu watakubali kufuata mwenendo wake mpaka siku ya mwisho. Ashukuriwe vile vile Allah jalla jalaluhu ambaye alihalalisha ndoa na akaharamisha zinaa jalla jalaluhu. Kisha baada ya hapo, ndugu zangu ni Waislamu, Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam aliowaga wake wengi kwa mujibu wa dini yetu, aliowaga wake wengi takriban 11 na katika riwaya wa 13. Naam, Katika miongoni mwa wake zake alikuwepo Aisha radhiallahu anha. Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku katika masiku akawachukua masahaba zake, akamtaarifu mke wake ya kwamba leo nitakuja na wandugu zangu ambao ni masahaba, tutatumia chakula cha jioni hapa hapa ndani. Alipowafikisha ndani wale masahaba, Mtume sallama, miongoni mwa wake zake kuna wake ambao walikuwa wanasogeleana, nyumba zao zilikuwa karibu karibu sana. Kwa hiyo mke wake mmoja akawa alipika chakula, chakula kikakuwa kizuri sana, mpaka Aisha radhiallahu anha ambaye aliyekuwa karibu yake na kile chakula akawa amepatwa na wivu radhiallahu anha, kuona kile chakula kisi kinapitishwa mbele yake, wivu ukamzidi mpaka akamwaga kile chakula. Wivu umemzidi mpaka akamwaga kile chakula mbele ya mume wake na warafiki wa mume wake. Ya Rabbi, chakula kikamwagwa cha Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Watu waangalie sawasawa na hali zetu. Laiti kwamba ingelikuwa ni sisi wanatuletea chakula mbele ya warafiki zetu, mke alafu yeye anakimwaga, paketokea nini hapo ndugu zangu? Basi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoona kile chakula kilimwaga, akawaambia masahaba zake, mama yenu alipatwa na wivu. Ni wivu ndio unamsumbua. Ndugu zangu Waislamu, wivu ni katika mapenzi. Wivu ndio mapenzi yote. Wivu havikuwagi ngweti, wivu unatakiwa kwenye mapenzi, lakini usizidi sana, havikuwagi. Sawa sawa na nguvu ya wivu ndio nguvu ya mapenzi. Ndugu zangu Waislamu, watu waoneane wivu. Wivu ndio dalili ya kubwa kwamba unampenda mke wako. Wivu ndio kitu kikubwa ndugu zangu Waislamu, watu waoneane wivu. Ali radhiallahu anhu alikuwa anaonea wivu mswaki ambao mke wake anaswaki. Mswaki mtu anaonea wivu. Masahaba au ndugu zangu, watu waoneane wivu kwenye ndoa. Utampenda mke wako, utamgharamia maadama utaona kama mimi sitaki hivi, utafanya juhudi zote ili abaki kuwa wako ndugu zangu. Na Allah jalla jalaluhu ndiye mjuzi zaidi. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi zayyana alquluba awliyaihi bi anwari alwafaqi wa saqa asrari ahbaihi sharakan ladhidhul madhaqi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan Abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa sahbihi wa man tala min hizbihi sabilahu fi hubbihi ala marri alhiqabi, amma ba'd. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salamu zimuendee wa mwisho manabii kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na alize na sahbaze na Waislamu wote watakao jaribu kumfuata hadi hiyo siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Ndugu zanguni Waislamu, leo tunayo furaha kubwa kunako masjidi yetu hii ya Nyarumanga, furaha ambayo yatufanya sisi tukigeuza macho huku tunaona nyuso za baba harusi, tukiangalia huku tunaona nyuso za mama harusi kabisa wamependeza, masha Allah. Kutokana na hiyo hali, nimependelea tuanze na hadithi yake mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasemaje?
ad-dunya mata'u wa khairu mata'iha almar'atu salihah. Msikilize kipenzi chetu anavyoongea, anasema ad-dunya mataa, dunia ni starehe. Yaani katika hii dunia kuna starehe nyingi tofauti, kuna starehe mbalimbali kabisa, walakin khairu mataiha almar'atu salihah. Lakini akabagua kunako hizo starehe zote, akasema ya kwamba bora kuliko starehe zote hizo ni kuoa mwanamke mwema. Hiyo ni kauli yake Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaacha starehe za mali, kaacha starehe zote zile, lakini kasema starehe ya kwanza ni kuoa mke mwema, kwa sababu hauwezi kufa kwa stress hadi ya kuwa uko na mke mwema, kwa sababu mke mwema daiman wa abadan lazima awe na sifa tatu ambazo akiwa nazo mwanamke au mwanamume lazima ndoa itasimama imara, na zikikosekana kwenye ndoa lazima tu ndoa itayumba. Wacha tuzungumzie hayo mambo matatu kidogo. Tunaanza na jambo la kwanza kunako hayo mambo matatu. Wanatuambia jambo la kwanza ni sakina. Lazima mke mwema atakuwa ni mke mtulivu. Lazima tu mke mwema atakuwa ni mke mtulivu ambaye ukimwambia kitu atafanya na ukimkataza kitu ataacha. Kisha jambo la pili ambalo itakuwa ni rahma. Jambo la pili ambalo linalotakiwa kwenye ndoa ni kuhurumiana. Lazima mumeo mhurumie mkeo na mkeo mhurumie mmeo, ili ndoa izidi kuwa imara. Kisha jambo la mwisho, na ndo jambo likubwa zaidi na ndio linalohitajika sana kuliko mambo yote, almahabba. Hicho lazima kisikosekani, kwa maana upendo ukikosekana kwenye ndoa lazima tu ndoa isidumu, na upendo ukipatikana lazima ndoa itadumu. Hakuna mtu anaweza kumhurumia mkeo au kumhurumia mmeo au kuwa mtulivu katika ndoa yake bila kuwa na mapenzi, haiwezekani kabisa. Kwa hiyo neno mapenzi ni jambo kubwa sana, kwa kuwa hilo neno mapenzi, zama hizo za zamani alikuwepo jamaa mmoja anaitwa Majnun Laila. Hayo mapenzi yalikuja kumfanyia kitu ambacho mpaka sasa bado historia ipo. Wanatuambia Waarabu, almahabbatu huwa qada majnunu Laila liyasbaha majnunan wa faqada aqla. Hayo mapenzi ambayo tuko tunaongelea sasa yalimfanya huyo Majnun Laila apoteze akili yake na kuwa kabisa chizi. Ilikuwaje na ni nani huyo Majnun Laila? Hacha tupate kisa kidogo kunako visa vya Majnun Laila. Huyu Majnun Laila ni nani? Huyu Majnun Laila ni jamaa mmoja aliyekuwepo, alikuwa anampenda binti fulani, alikuwa anaitwa Laila. Alimpenda sana, akamsumbua muda mrefu, lakini huyo binti alikuwa hamuhitaji. Ashamsumbua sana kabisa, lakini binti hamuhitaji. Siku miongoni mwa masiku akasikia tetesi ya kwamba huyo Laila kuna fasi anagawa sadaka, kuna fasi iko nagawa tende, anatoa sadaka ya tende. Jamaa akasikia kumbe kuna watu ambao wanafaidi kuliko mimi, kuna watu ambao kupitia mikono yake Laila wanapata tende, lazima na mimi fasi nipafike na mimi nipate hiyo zawadi kutoka kwa Laila. Jamaa akashika safari akafika mpaka hiyo fasi, akasimama mwingine ili apewe na yeye hiyo tende. Wakapewa, wakapewa. Ilipofikia nafasi yake yeye kama yeye, alipofika yule mwanamke akamuona, akasema wewe tena umerudi. Kwa hasira na ile alikuwa shamkataa muda mrefu, lakini anamsumbua. Akachukua kile kitu ambacho alikuwa amehifadhia iko tende, kilikuwa ni cha chuma, akanyanyua akampiga nacho kwenye kichwa, akambamiza kabisa kichwani. Yule jamaa hapo hapo akazimia kabisa, akaanguka chini na kuzimia.
Watu pakakuwa vurugu vurugu, zikawa ni vurugu, akamnyanyua akamweka pembeni, wanamwagia maji, wanampepea huku hadi kijana alipozinduka. Alizinduka tu kijana akatulia. Watu bado wanamshangao, wanamwangalia huyu anataka kufanya nini kwa yule mwanamke. Lakini fa subhanallah, akatoa maneno ya ajabu sana. Akasemaje? Aliwaambia kwamba hizo tende ambazo mko mnakula nyie, hizo tende zenye mko mnakula nyie hazizidi utamu hili sefuria ambalo limepigwa kichwani. Yaani hata laiti angekuja akanipiga tena mara ya pili, ningetamani tena akaja kunipiga mara ya tatu. Hayo ndio mapenzi ambayo tuko tunaongelea, yakikosekana kwenye ndoa lazima ndoa itafeli. Ndio hayo tuko tunaongelea. Hawa watu wakashangaa, wakasema sasa huyu jamaa ishakuwa kichaa. Akatokea mmoja wao akamwambia, wewe kabisa ushakuwa kichaa. Jamaa akacheka kidogo, kisha akaomba dua moja. Akainuka akafika anasema, zadani Allahu jununa wazadakum siha. Sikia dua ambayo aliyoiomba. Yaani aliinama akamcheka yule jamaa kumwambia kama wewe uko chizi. Akainuka akamwambiaje? Allah nizidishie uchizi. Kama kumpenda Laila ndo uchizi wenyewe. Allah nizidishie uchizi, alafu nyie awape afya iliyokuwa bora. Dua hiyo ambayo nawaombea. Yaani laiti huyu uchizi ingekuwa ndio kupendwa na Laila, basi Allah nizidishie iwe maradufu. Yaani ukisikia huyo jamaa katoka huko kashika masafa na masafa kwa kusikia ya kwamba tu Laila anagawa tende kupitia mkono wake, anagawa tende kupitia mkono wake, akasikia wivu akasema nikikosa hii fursa itaniuma sana. Na hapo tukiingia kwenye mada fulani ambayo shekhe wetu Abu Raslan kaigusia hapa, japo alikuja tu kutupa kama kionjo, mada ambayo ni wivu. Huyo kasikia wivu kutokana na kumpa tu mtu tende. Je, wewe kweli unamsikilia wivu mkeo? Unamsikilia wivu mkeo? Lazima mme uwe na wivu na mke wako. Akitoka juu anaenda wapi? Akiongea juu anaongea na nani? Kila anachofanya lazima wewe mmeo unajua. Na huyo ndio wivu, kwa sababu wahenga wanasema wallahi ma ladhatil aishu. Hao ni watu ambao waliokuwa wakizungumzia kisa cha huyu kijana Majnun Laila. Yaani kabla ya kufika huko, ule Majnun Laila kasema, baada ya kuwa washamuona kama ni chizi, akamalizia maneno yake akasema, wallahi ma ladhati laishu illa limajani Laila, sioni ladha ya kuishi mimi hali ya kuwa siko karibu na Laila. Na tukigusia kunako wahenga waliozungumzia mapenzi, wanasemaje wahenga kuhusu wivu wa kimapenzi? Wanasema alghiratu ladha, wivu una utamu wake. Alghiratu ladha, wivu una utamu wake. Man la yakbaluha la yastahiqu an yakuna habiba, ambaye haitiki kuwa na wivu, ambaye hana wivu wala hakubali mambo ya wivu, hastahiki kuitwa mme au kuitwa mke au kuitwa mpenzi. Lazima katika ndoa, lazima kabisa wivu upatikane katika ndoa. Ndoa wahenga wanatuambia alghiratu ladha, wivu na utamu wake. Man la yakbaluha la yastahiqu an yakuna habiba, ambaye hayaitiki hayo hastahiki kabisa kuitwa mpenzi. Na yule ambaye hana wivu, yule ambaye hana wivu kabisa na mme wake au na mke wake, huwa insanun shadhun, ni mtu ambaye yani hajakuwa sawa kabisa, yani hajaonekana kama yeye ni mtu, kwa kuwa Insanu mwenye iko na wivu huwa insanu tabia, huyo ndo binadamu wa kuonekana kabisa. Huyo ndo binadamu ambaye amekamilika, lazima awe na wivu na mkeo au na mmeo, na huyo wivu hauwezi ukawa bila mapenzi baina yenu, bila mapenzi na sakina na utulivu wa rahma na kuhurumiana. Na mapenzi yanajengeka kwa mambo mengi sana. Mapenzi yanajengeka katika vitu vingi, vitu vingi sana kabisa. Lakini kuna yale mambo ambayo katika ndoa lazima yawepo ili mradi ndoa izidi kuwa imara. Maana kuna yale mambo ambayo yakikosekana tu lazima mtajikuta mnaanza kwenda kwenye haramu. Mwanaume utakuta anaanza kutangatanga huku na kule, mwanamke naye anaibabaisha ndoa yake inakuwa haikamiliki. Na kuna mambo ambayo yakipatikana lazima ndoa itanyooka. Ni mambo gani hayo? Jambo la kwanza, kunako sisi upande wa kiume, kwa sababu daima sisi wanaume tunapenda na kuikaa kwenye ndoa kwa vile vitu ambavyo tunavyoviona, na wanawake mara nyingi wanaikaa kwenye ndoa kwa yale ambayo wanayoyasikia. Mme ukiikaa na mke wako ndani au umetoka kukazi bado ndio kingaliki unafika, jaribu kumpa mambo ambayo maneno mazuri mazuri, ukimsifia, ukifanya jambo fulani, ili mradi yule mwanamke aone ya kwamba hakuna mwanaume wa zaidi ya huyo ndiye naye. Na hiyo ndio ndoa inavyotakiwa kuwa. Sio mwanaume ukiingia kila siku wewe ni bubu, hamna kitu chenye unajua zaidi ya salamu, ni wewe tu kuja salamu alaikum, unaingia zako ndani. La, lazima mwanaume ukija kwanza unajua maneno ambayo utakufikishia mke wako, unajua nini mke wangu anapenda ufanyie, japo utakuwa hauna ule uwezo wa kumfanyia mambo makubwa sana, lakini maneno hayaombi pesa, maneno hayaombi nguvu, japo hata kidogo tunawambia maneno fulani fulani tu ya kawaida tu. Na bila kuzungumza sana, tunamalizia kwa kusema ya kwamba azauju au azauja, mme au mke, rizqun min Allah, ni riziki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kupata mke mwema au kupata mme mwema ni riziki kabisa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu siku hizi umma ushaharibika. Siku hizi kabisa, si wanaume sisi wote tumepotea, si wanawake wote wamepotea. Hakuna wale ambao siku hizi wako na mapenzi yaliyokuwa sahihi. Hakuna wale ambao katika ndoa akiingia lazima waende katika misingi yake Allah subhanahu wa ta'ala, hawapo. Kwa hiyo ukimpata mme au mke ambaye atakuja kuwa mwema kwako, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa hiyo ni riziki kabisa Allah aliyokupa. Anasema msemaji kuhusu riziki ya kupata mke au mme, wa idha ruzikta biman yuhibbuka sadiqan, ukirizukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ukipewa riziki na Allah subhanahu wa ta'ala ya kupata mke au mume bora ambaye atakuwa na mapenzi kwako ya dhati, hafidha alaihi famithluhu la yujad, muhifadhi na umchukulie thamani yake, kwa sababu kama yeye kamwe hautokuja kumpata. Akisha kutoka huyu ndo utajua thamani yake. Ukishakutana na wale ambao hawako kwenye misingi yake Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao wakikuona wewe unapinda hawakunyooshi, wale ambao yeye ndio anakuwa wa kwanza kukupeleka kwenye maasi yake hali ya kuwa mko kwenye ndoa, ndio utaanza kumkumbuka huyo mke wako mwema ambao ulikuwa uko naye au mume mwema uliokuwa uko naye. Ndio maana tuambia hafidha alaihi famithluhu la yujad, muhifadhi kabisa, kwa sababu kama yeye hautokuja kumpata kabisa. Yakfika qalbun wahidun an ummati, inatosha kwako kuwa na moyo mmoja kwa maelfu na maelfu ya watu ambao wapo.
Huyo moyo ambao unaokujali, unaokuheshimu, unaokurudisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala pindi ukipinda, huyo ndio moyo ambao unaokustahili wewe kukaa ndani yake, na ukimpoteza kamwe hautokuja kumpata kwenye maisha yako. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala adumishe ndoa zenu, awape maisha yaliyokuwa bora hapa na kesho akhera, na awajaze upendo ndani ya nyoyo zenu. Wa fil multaqa lakum minni atyabul muna, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tuanze kwa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nasi hatuwezi kwenda kinyume na wale ambao waliotutangulia. Kisomo chetu na mada yetu ni ile ile moja tu, azawaju au aziwaju rahatun, kwamba ndoa jamani ni raha. Mimi amezungumza kwamba amenipa dakika nyingi, lakini sichukui nyingi, ila nachukua ndogo. Ujumbe wangu rasmi kwa mme na ujumbe rasmi kwa mke. Allah subhanahu wa ta'ala amefanya wawili hawa waungane wa kitu kimoja. Ruhusa ndugu zangu inatoka chini ya mbingu zote saba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo sio jambo la mchezo, sio jambo la kawaida. Ndiye maana nawaomba mababa harusi wako hapa, wawape wa mama harusi kumbukumbu zile walizozipata bado wangali wadogo kwa wazazi. Na vivyo hivyo nawaomba wa mama harusi wawape waume zao watarajiwa kumbukumbu walizozipata bado wangaliki wadogo kwa wazazi wao. Mimi nazungukia ni hapo tu ili nieleweke vizuri. Wazazi wana mapenzi makubwa sana kwa mtoto, bali ilikuwa ikifikia mtoto akilia, naanza na wakina mama, dada zangu wa mama harusi ambao mko hapa na wakina mama wengine ambao wanatusikiliza. Kwani mtoto akilia, mama huwa anafanyaje jamani? Anambembeleza eh? Yaani ile neno la kumbembeleza wamekusanya mambo mengi, kuna mengine wameyaficha. Mimi sasa sitaki unaambia amebembeleza tu, anataka ile wanasema, tunasema si Warundi kwenye lugha yetu nzuri, kudondagura ibintu. Yaani wanataja hiki kile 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 kile, ido ni ido, yaani ieleweke sawa sawa. Anambembeleza kivipi? Sio tu kubembeleza tu kwa umekusanya maneno. Ni kweli katika mambo ambayo mama humfanyia mwanaye pindi anapokuwa amelia, mama hufanya namna zote zote ili mtoto afanyeje? Anyamaze. Atajitahidi mbinu zote, anageuza falmuradi ahakikishe mwanaye amenyamaza. Ujumbe wa kwanza hapa wanakuja kwa dada zangu kwamba mme akiwa hayuko vizuri, mnatakiwa nyinyi mpambane kwa hali na mali mpaka umweke mume kwenye mstari. Semeni inshallah. Wanaume bado ningaliki kwanza na hawa, niko na hawa mama harusi hapa. Katika mambo ambayo ya kumbembeleza mtoto, ikibidi kumwimbia, mama anafanyaje? Hamjasema. Yaani watu wanasita, unaona mambo huko. Ikibidi kumwimbia, anamwimbia. Bali kuna wakati kina mama anaimba anasema uongo. Oh, Mama yako haiko, na yeye ndio mama yake. Yeye mwenyewe ndio mama yake, afu anasema mama yake haiko, ameenda sokoni. E bwana wewe. Kumbe na mme ikibidi kumwimbia, mwimbie. Naam, ziko zile kaswida baridi baridi zile ndogo ndogo. Unajua mme ni mfalme na wewe mke ni malkia. Kwa hivyo lazima mme amesegamia kwenye kochi pale, ametulia, naona kwa karibu yake pale, mashaallah. Na alhamdulillah wenzetu wamepewa sauti, au sio jamani? Sauti zao Waarabu wanasema ni sautul bulbul, yaani sauti ikitoka imetoka kweli. Kidogo kwa taratibu, usimwimbie wimbo wa nani ya nani wale wa Tanzania Diamond. Tunazo sisi. Unaweza kumwimbia twala albadru alaina min thaniyati alwadaa wajaba shukru alaina madaa lillahi daa. Hiyo ni sauti ya wazee hiyo. Hiyo ni sauti ya wazee. Ikitoka kule mnasemaje? Baba harusi hamjasinzia? Hamsinzii? Unasinzia shekhe. Kwa hivyo ndoa ni nini? Raha. Kwa hivyo mwanamama ikibidi kumwimbia mme wake anafanyaje? Anaimba. Muhimu kabisa, muhimu. Naam. Wakati mwingine mama anamwimbia mtoto, anaona mtoto bado, ikibidi kucheza anamchezea mtoto. Mama anakatika mbele, katoa mwisho, katoka anacheka. Kama umeyaweza hayo mbele ya mtoto, kwa mme wako ni aula. Aliulizwa Al-Allama Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah, unasemaje mzee, ni kigogo katika uwanja wa elimu, unasemaje mke kumchezea mme wake? Akasema ikiwa ni nafasi ambapo hakuna watu, ni wao wawili tu, wako zao barazani, hapo mwanamama anajiachia. Vyenye kutikisika vinafanyaje? Vinatikisika. Amina. Sasa nimeenda mbali jamani? Sijaenda mbali. Sijaenda inapendeza shekhe. Wewe umeikaa, inashangaza wallahi, unamwacha mume wako anaenda kwenye baraza ya kahawa. Na baraza ya kahawa iko nyumbani, mpikie kahawa alafu umemwekea hapo, kisha inashindikizwa na kaswida na unakatika katika mbele yake. Allah, raha sio raha jamani. Kwa hivyo ndoa ni nini? Raha. Mimi nasema ndugu zangu, ukikosa raha kwa mume wako wewe msubiri malakul maut kabisa. Sisi Waislamu hatunywi pombe, si ndio? Hatuvuti bangi, hatuendi mkabari, ili wanaviita wenzetu eti ni maswingi. Lakini sisi swingi ya mme ni kwa mke na swingi ya mke ni kwa mme wake. Kwa hivyo inabidi unaimba na unacheza. Alafu dada zangu, ntushire ibintu abita ngo ndumva isoni, oya nakwisavye usilete hizo habari eti nasikia haya. Na kuna wengine nakwambia tena ngoja ndakuze. Quand il s'agit de l'amour, il n'y a pas d'âge. Mnasema nyinyi Wafaransa, ikibidi habari za mapenzi, habari za umri hakuna hapo. Jiachie huko mbele ya mume wako. Ruhusa imetoka chini ya mbingu zote saba. Kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ni la ngapi hilo? La pili hilo, naona hampo. Mama amemwimbia mtoto, mtoto amekataa kunyamaza. Amemchezea mtoto amekataa. Inakuja hatua nyingine hapo, inabidi sampe nono mtoto, au sio jamani? Basi mtoto anawekwa hapa, Anapewa nono. Mnasemaje hapa? Mimi sijasema. Kumbe na baba harusi na yeye vile vile. Watu hawasemi. Watu hawasemi. Watu hawasemi. Mnaona mambo hapa? Jamani, hiyo ruhusa tunayo. Kuna mama mmoja ananiambia kirohoroho hapa. None sheko je ndonse umwana bica bigenda gute? Mbona mimi nanyonyesha mtoto? Sasa akinyonya huyu baba huyu sana yeye anagotomera. Naam. Usipige vingi tu lakini ndoa ni raha. Ndoa ni raha jamani, ndoa ni raha. Kwa hivyo hizo habari za kumpa mme wako ziwa, ruhusa tunayo. Na huyo wakati unafika unakuwa unamuita mme wako wakati mwingine ikibajugikuze, kibaju kikubwa kinachukua ngongoro. Jamani, raha sio raha? Mimi nakwambieni jamani, sikwambii nenda ukapime. Wewe ingia uwanjani, tutanunulia soda, utaninunulia kabisa. Kwa hivyo hiyo ruhusa tunayo. Sasa mama amemwimbia mtoto, amekataa. Amemchezea wapi? Amempa ziwa wapi? Inabidi ambebe wapi? Watu hawasemi, unaona eh? Sauti zinateremka. Inabidi ambebe wapi? Mgongoni. Hey. Hapo mnasema kina dada mnifuate vizuri kwa makini. Kumbe hapo naam, kumbe inabidi wakati mwingine chakibajugikuze uragishira hehe kumgongo. Wallahi, wakati unaenda bafuni kwenda kukoga, unaenda umebeba, afu nawe umeregea kwenye mgongo, mashallah, umeregea kabisa. Yaani ni kibaju, si kibaju, kibajusha, umeregea mgongoni, wanakupeleka mpaka bafuni. Huko pana zile base kubwa kubwa, kina babarusi hapo sasa inabidi mjikoncentrate, zitafute bwana zile base kubwa kubwa zile. Anafika na kutoa mle, anakutua mle, anaweka nguo pembeni. Kuna chahaya hapo jamani, mmoja ni mme na mwingine ni mke. Ruhusa kutoka chini ya mbingu zote saba kwa nani? Kwa Allah. Kwa hivyo unakaa ndani ya beseni ile sasa, unaanza kuogeshwa, na hapa panahitaji kaswida. Mkono unapita iko unashindikizwa. Hijra yake Rasulu kutoka Maka kwenda Madina, alipitia nyumba ya Bumabadi. Taratibu jamani, bila haraka. Mimi nakwambia baba harusi atasinzia bafuni. Naambisheni ukweli jamani, huyo mke wako utamwachaga? Ndio pale watu wanapiga kelele, muache, hawajui. Bwana nimemsamehe. Waza ungemwacha huyo mwanamke ana adabu, lakini ukikumbuka huku huku, au muache shekhe. Kwa hivyo inabidi, ikibidi kumbeba mgongoni, inabidi unafanyaje? Unambeba. Dakika zinanikatalia. Naenda upande wa kina baba na wenyewe. Upande wa kina baba na sisi tunatakiwa wake zetu tuwakumbushe, bado angaliki mdogo, baba yake alimlea vipi? Ya Rabbal Alamina. Fikiria ndugu zangu baba harusi, huyu mtoto mwanamke Amemwacha mama yake, amemwacha baba yake, kawaacha dada zake, kaka zake, shangazi, ndio wote amewaacha, amekufata wewe. Ni jambo la kawaida hilo jamani? Amefanya jambo lidogo kweli? Jambo kubwa, alafu afike kwako uanze kumtesa. Jamani, ni dhulma, sio dhulma hii? Uanze kumpiga mke unampiga katika kofi, mnaita Waswahili kofi la mahaba. Ziko hizo, umemsirikisha mimi nitakupiga, unaona wewe. Naam, na yeye unaniumiza, unani. Ndoa ni nini? Ndoa ni raha, sio unamchukua mke wako unageuka John Cena. Yaani mke anapigwa mpaka akipelekwa hospitali, daktari anauliza amegongwa na remorke au amegongwa na nini? Yaani anaweza amegongwa na ile gari mkokotani ile. Hapana, hapana. Maisha mazima Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakupata kumpiga mwanamke maisha. Kwa hivyo kumbukia, mtu ameacha watu wote wamekufuata wewe, mshike vizuri. Na wewe vile vile mme ikibidi kumwimbia kina baba na wenyewe wanaona sasa kina baba wanatuta kimya. Na wewe ikibidi kumwimbia, mwimbie shekhe. Ar-Rasulu al-Aminu al-Karimu sallallahu alayhi wasallama. Zile sauti zetu inatoka basi yenye mafuta. Raha sio raha jamani? Malkia naye amekaa hapo, majini kidogo anampanda hapa, anatikisa kichwa. Maraha shekhe, muhimu sana. Ikibidi nayo kidogo, pamoja na kwa sisi wamekanisie na wa tunajua sisi wanyanyua vyuma wa forgeron wa menuisier. Ndio maana sisi wanaume hatuna vitu vya kujipamba. Sisi ni kazi kwenda mbele. Hata ile wanasema eti mwanaume kujipaka hii na vidole vitatu eti ni sunna, sio sunna. Hii na waachieni wale. Sisi shehe ni ngangari. Wewe utaingia chini ya gari na hina inaendeka, utaenda kujenga nyumba uko pale kule juu na hina haliji. Sisi ni ngangari, waachie wale. Lakini pamoja na hivyo kujisuasua kidogo mbele ya mke wako maraha hayo, na ikibidi kumpa kina baba harusi, mnaniona? Ikibidi Yesu alikupa, ninaitwa farasi ni reciproque, na wewe inabidi na unampa, anajitoa kifua chako, unampa ngongoro na yeye arakwega agakwega, mashaallah. Na unapita mkono kwenye kichwa, unaweka na kashuda kidogo mpaka usingizi unafanyaje? Unamchukua. Jamani, ndio maisha ya ndoa hayo. Ndoa sio uingie nyumbani ngoje ndimesha. Unaingia unatafuna meno. Unatoa wapi hayo? Fasi gani mshagaona wanaandika kwa mlango l'homme méchant? Hakuna, lakini wanaandika chien, mbwa mkali. Sio wewe bana, sio sifa zako hizo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maswahaba wanamsifu wanasema kana basima, alikuwa mwenye tabasamu mara kwa mara. Na ukiingia nyumbani weka tabasamu, sio unaingia nyumbani unafuta meno, ngoje mugabo ndakaba. Na yeye atakwambia kiroho roho, naje ndumugore zokugora. Wewe usijifanye mwanaume tu na hukuma, na mimi nakusumbua tu. Na akiamua kusumbua utasumbuka. Ya unamletea kitoweo, unaambia nina hamu kabisa. Mchomena unaelekea ukaro wa roho yako. Alafu anaunga kilo nzima ya chumvi ndio anaweka mkale kabisa. Ndio anakuwekea pale. Ukitembea mbona chumvi nyingi sasa imetokea. Wewe umekuja na mapeti. Twende nao pole pole jamani. Twende pole pole. Baba yake bado angali mdogo, mara nyingi alikuwa anapenda kumpa vijizawadi. Na wewe mme, ni vizuri kumletea mke wako nini? Zawadi.
Na mke vile vile sio vibaya, lakini sisi ni aula. Naam. Na zawadi jamani ni chochote. Unaweza ukamletea bombo, pipi. Lakini attention baba harusi, ukileta zawadi ya pipi hawaimpagi mkononi. Sasa nitaimpaje shekhe? Acha na mimi nimuulize Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na pia anasema kile ambacho taj'alu fi fimraatik, kile ambacho unachoweka kwenye kinywa cha mke wako. Rasuli hakusema kile ambacho unampa rasio mke, akasema unaweka kwenye kinywa cha mke wako. Sasa Rasuli atufanyaje? Kumbe sio vibaya na mimi nikachukua ile bombo eti nikaiweka wapi? Kinywani. Na yeye akaipokea kupitia nini? Kwenye kinywa. Jamani, raha sio raha. Wallahi. Kuna mtu hapo tunasema hapa maisha hajayafanyaga. Wewe ulindilie malakul mauti gusa. Wewe unangoja malakul mauti kabisa. Na sisi ikibidi kuwabeba tunafanyaje? Tunawabeba. Mume wangu nataka kwenda koga, pana ile mideko inaenda ya kiasili na sauti za kina mama mbele, sauti ya mwana ya mke mbele ya mme. Ichunge dada yangu, isiwe ni sauti ya polisi ameona bangi. Unajua polisi akiona bangi anakuwa mkali, eh? Kwa nini fungua hapa? Wewe sio hivi. Nenda taratibu. Hata mume amekuja juu, basi mume wangu naomba radhi jamani. Ndogo ndogo mpaka mume anatepeta pale, anakaa chini. Kwa hivyo ndugu zangu, nimependa tu nifungue huyu uwanja, hizi zawadi nizitoke kwa kina dada na nizitoke kwa kina baba, ili mkifika huko mwanze kuzawadiana. Na sisi wenyewe ambao hatuko uwanjani leo, lakini tuna wake, au sio jamani? Na we hakikisha leo leo dada yangu unaanza kwa mume wako, hakikisha leo leo kaka yangu unaanza kwa mke wako. Semeni inshallah jamani. Wa sallallahu ala nabii Muhammad. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Spika wangu na
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Yashimagizwe Allah subhanahu wa ta'ala. Ubweranda bwiwe Allah subhanahu wa ta'ala yadushoboje kuba turi ngaha turi bazima. Niwe yaziririje ubusambanyi, Allah azirura ubugeni. Nashimagizwe kandi Allah subhanahu wa ta'ala kugeranda bwiwe. Allah tabaraka wa ta'ala yaduhaye ingabirano idasanzwe y'abadutanguriye bashoboye kuvuga byinshi. Ubugeni ni umunezero. Dusabira mu mhezagira intumwa yacu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nyuma y'ivyo tuza kuganira nanje mu rurimi rw'Ikirundi nk'uko muvyumva. Ubugeni ni umunezero, ndoa ni raha. Sinza guca cyane ku byo bavuze, ariko ndizera ko bashoboye kuba muri ngaha murazi ibyadukoranije no ku bushobozi bwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuza kwibukanya ku muryango mutoyi cyane muri iki cigwa nyene. Ubugeni ni umunezero, ntabwo ari ingorane, ntabwo ari ya mvugo ngo kubaka ngo ni ukugereka iki. Oya, iyo siyo turi. Ibyo ni iby'abandi, hapana abayisilamu. Si ukugereka ibuye ku rindi, hapana. Ubugeni ni umunezero. Mu butumwa bwanjye butoyi nza kuganirira igikorwa gito mu bikorwa bituma bwa bugeni buba umunezero. Intumwa yacu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ntacyo yigeze asiga cyiza cyotuma tubaho dutekanye kandi Allah twishimiye, uretse ko yakitubwiye. Nanjye ndaza guhindukira ku ruhande rw'abagabo no ku ruhande rw'abafasoni cyangwa rw'abageni bo mu kanya kaza.
Nibutse kucerekeranye n'iyi ibada, kubera iki Allah subhanahu wa ta'ala yaduhaye ubu burenganzira kugira ngo wowe umugabo niwamara kubaka utuze. Allah subhanahu wa ta'ala arazi ko umugabo adatuza igihe atagira umugore. Mwari mubizi? Aha ntimutuje, ntimundabe, ntimutuje. Umugabo atuza iyo afise iki? Umugore. Cyangwa mwe ntimubyemera? Umugabo atuza afise amahera, umugore. Intumwa yacu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aca atwigisha igikorwa cerekeranye n'inyifato umugabo ategerezwa kugira igihe ari kumwe n'umufasha wiwe mu kumuhamagara cyane, kumuha ikaze. Murakunda kubisuzugura cyane. Hariho n'abandi bakunze kuvuga imvugo, ibyo shango ni iby'abazungu. Oya, si iby'abazungu. Ndoa ni nini? Ubugeni n'umunezero. Ndabatwaye muhira rero, ubu turi muhira. Mwakira ifoto ati turi muhira. Wa mugabo aratashe, atembereye mu irembo ryiwe. Shehe yabivuze neza ngo umugabo iwiwe ngo ni iki? Umwami. Ko muvyibagiye? Umugabo ni iki muhira? Niko mubizi? Umufasoni nawe muhira ni iki? Umwamikazi. Mbega iyo bishitse umwami agataha mu kirimba bigenda gute? Ko mutavuga mwashavuga? Umwami atahutse mu rugo, sawa, nabatwaye mu Kirundi mwihangana. Igihe atahutse mu rugo biba bisaba yuko agirane asanganirwa, siko bimeze? Rino jukumu rero ndaritumbereza ku bafasoni. Igihe cyose muzobana n'abagabo banyu mudafise iyo nyifato, ndabarahiriye ku Mana Allah, murasenyeye urwanyu n'amaboko yanyu, murasenye urugo rwanyu n'amaboko yanyu, kubera mwibagiye umuco intumwa y'Imana yatwigishije wo kwakira umwami atashe mu kirimba ciwe. Apana ko yakigwa n'ubukorokoro bw'ubucafu. Afasoni usanga amara ari mu mpuzu, ndoberwa ko arizo mwitasha, sinzi. Subhanallah. Basi intumwa yacu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atubwira ati igihe cyose amaze gushika mu rugo harabaho ibada yo guhamagarana, siko bimeze? Ewe sinzi ingene umwita, nimba ari kanaka muri ya mazina umenyereye, ariko intumwa yacu Muhammad sallama aratwiganira biciye ku mufasoni wiwe, mu bafasoni ebana babamenyi cyane, Aisha radhiyallahu anha qalat, aratwiganira bimwe mu byo yabonye ku ntumwa yacu Muhammad. Nawe niwe cyitegererezo cyacu. Uyu munsi nitwaramuka tuvuye ngaha, wallahi tuvuga ati turaronsa amahirwe, tuvuge inshallah. Kana alayhi salamu yaqul, ati igihe cyose intumwa yacu Muhammad sallallahu alaihi wasallama yaba ari mu rugo rwiwe, yarabwira umufasoni wiwe mu buryo bwo kumuhamagara. Nawe buno butumwa ubutahane, akamuhamagara mu izina ati ya Aisha, ya Aisha. Iri jwi turaryumva, wowe uhora uhamagara gutyo umugabo, umudamu wawe, basi uronse igikorwa. Yamuhamagara n'ijwi ryiza, apana wa wundi shehe yabivuze neza, apana nk'umupolisi afashe urumogi, apana nk'umuntu ufitiye urukundo. Yabivuze neza, igihe umuvyeyi ahamagara umwana, mbega amuhamagara gute? Mwana wanje, akamwana wanje. Yari kuvuga he mwana, byari kuba bikwiye, mugara ashira ko mwana wanje, kugira ngo umutima niwakira kwanza ako kamo cyangwa uwo muhamagaro, wiyumvire kwakira ibigiye gukurikira inyuma y'umuhamagaro. Burya uguhamagara birashobora kuba impamvu y'uko umuntu akumvira, no mu guhamagara birashobora kuba impamvu y'uko umuntu atakumvira. Imama nako aratanguye bana, arazana ibya bindi vyiwe.
Ugasubira kandi he mama nawe kumva ibyiwe sha turabimenyereye. Mu ndoa nta kumenyerana, mu ndoa nta kugirane, nta kumenyerana. Shehe yavuze neza yuko mu bugeni nta by'imyaka, ngo ndakuze, iby'imyaka shira ku ruhande, shira ku ruhande, kuko uwo mugabo ntiyarongoye imyaka, yarongoye wewe. Nimba ari umutama wagiye ko, ntiwagiye ku mutama, wagiye ku mugabo. Iby'imyaka ni iby'iwiwe, ntibikuraba. Ntumwa y'Imana ngo yarahamagara umufasoni wiwe n'urukundo rwinshi ati: "Ya Aisha, ya Aisha." Aramubwira ati: "Hadha Jibril yukriuki salam." Ati: "Yo mufasoni wanje Aisha," ati: "Jibril araguhaye isalamu." Ntumwa yacu Muhammad sallama muri ino nyigisho atwerekana uburyo nyabaki yahamagara umufasoni wiwe. Uyu munsi wowe uhera ku mwana wa mbere ngo mama Juma, mama Asia. Mama Asia byaje gute? Erega uvuze mama Asia aca yumva ko umenga yabaye umutamakazi, yatamakaye. Mu ndoa ni iki? Ndoa ni iki jamani? Ndetse n'abamenyi bagiye batwerekeza yuko wakana yakulu Aisha radiyallahu anha, ati mu gihe intumwa yacu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yahamagara umufasoni wiwe yaramwinginga. Nawe uyu munsi urakwiye kurondera amajambo n'amazina meza yo guhamagara umufasoni wawe mu rugo. Sawa, imvugo yo kugereka ibuye ku rindi muyishyire hanze, apana mu Bwisilamu. Utahutse nimba ataco warose, nimba wakirose, tahuka nk'uwutashe mu bwami bwiwe, kandi n'ubwami bw'umunezero, si ubwami bw'ingorane bwo gupanga imigambi. Ntuce uzana ibya hariya ku kazi aba ari byo uca uvuga mu rugo: "Oh, fulani bana amenisumbua bana." Ah, ibyo ni bya hariya ku kazi, aho ugiye mu yindi leta, ugiye mu bundi butware. Rondera amajambo meza umuhamagara umufasoni wawe: "Yewe mufasoni wa." Mu Kirundi rero hariho amajambo ahari, turayashyira mu Kirundi ntacyo, alhamdulillahi, gikeya turakizi. Abo hambere bakunda kubita ngo n'abacanzi, sibyo? Abafasoni bo hambere, Imana ibahezagire, kwahukana ntibyari ntikari akamenyero. Avuye iwabo nk'uko tubizi, yataye se na nyina, agaheba itunga, inka ziriho, impene, amatongo, ibyubahiro birahari, ararya, aranywa, arambara, akaca kuja ko wowe utagira imbere cyangwa inyuma, sinzi ko ariko tubyita, ntacyo ufise, arakwemeye n'umutima, yani arakwiguze. Igihe rero akwiguze, ni wamubera irembo cyane umuyoboro w'ubuzima bwiwe. Ni naco gituma nawe kumuha ibishobora kumwubaka cyangwa kumurera, koresha ayo mazina meza: "Yewe mukunzi wanje, zuba." Jamani, umwanya uramperanye, subhanallah. Ndetse hari n'imvugo zindi: "Mabere, yewe mwiza wanje." N'ikirundi, "Yewe mwiza wanje." Aya majambo, bagabo, ntimuzane by'ubutama mu ndoa, kazi kanyu, kazi kanyu kabisa. Je ndabagabishije ni bayi. Mu Giswahili bakunze kuvuga ngo nta mukate uguma imbere y'icayi, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Birabaho ga yewe? Wowe ushyira mu mazi ukanga gutepeka, uwo si umukate, n'ibuye. N'umufasoni cyangwa umugabo, igihe cyose azobwirwa amajambo meza, azoba amaze kuba nk'umukate bataye hehe? Lazima alainike jamani. Dukoreshe rero zino mvugo mu kugira ngo turerane neza, si ugukankamirana nk'uko umenga uri kukankamira umuhemu. Hapana. "Yewe mukunzi wanjye, byagenze gute?" Baza mu bugwaneza, wishurwa mu bugwaneza. Niwakankama uri hatari. Yavuze ati niwavuga ati: "Je ndi umugabo ndakara," nawe ngo azovugira mu mutima ati: "Nanjye ndi umugore, nzokugirane, nzokugora, kandi uzosaza ukiri muto." Wallahi ngabo uzosaza ukiri muto. Jamani bavukanyi, N'amahirwe Allah subhanahu wa ta'ala aduteye we wa mugabo we n'inema kuronka umufasoni. Nimba hari ibisabisho biduga kuhoraho byinshi cyane kandi biherekerana, ni ibisabisho byo gusaba manu zo mu mugore mwiza, manu zo mu mugabo mwiza. Ibisabisho ni byinshi rwose. Rero Allah kuba yuguruye wewe uno munsi ukazobwiye gutangura ukwezi kw'imihezagiro, ukwezi kwa Ramadhan, uri kumwe n'umufasha wawe, mufate neza, muhamagare mukunzi wanje, ya habib, ma belle, my love, my sweetheart, my honey. Aba ntimwiyumvire ngo ni ubuzungu, wallahi kazi kanyu, iri ni dini, ni ubuyisilamu. Namwe bafasoni ntimutinye kwitaba rabbaik, itaba neza, hapana ngo saa, hapana, itaba neza. Sabwe mwami wanje, sabwe musanse wanje, mugabo wanje, sawa, rumuri rwanje, simbona ni umurikira, gaca bugufi n'igihe hagize ibyo umuha mubembereze. Wallahi ni neema, indoa ni iki? Ni raha kandi ni ndemanwa. Iyo mwigize rero ari imitima igumye, muzisamburira ako kazi kanyu. Yani indoa bisaba ko wigira nk'uko umenga zatakaye, iyo akiri umenga zatarutse, mugabo ziba zirimwo, ziba ziriko zirakora, uko ziriko zikora aho zigeze. N'umushitsi niyahagera avuga ati mbe ko mukina cyane n'umugore, turakina none turwane, turakina basi. Inshallah ubwo nibwo butumwa bwanje. Reka ndekera abandi barimu bagenzi banje bashobore kunkorera mu ngata. Allah subhanahu wa ta'ala abahezagire, yongera ahezagire n'ubugeni bwanyu, mubane mu mahoro n'urukundo n'impuhwe. Allah subhanahu wa ta'ala abihoze hagati yanyu kugira igihe imitima yanyu izotandukana n'imibiri yanyu. Allahumma amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ashukuriwe Allah tabaraka wa taala, ziada za rehma zimwendee mbora viumbe mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, baba harusi na mama harusi, kiukweli na wale ambao mmeshindikiza, mmependeza, mjisifie, mmependeza. Ukishindwa kupendeza siku ya harusi, ukishindwa kupendeza siku ya harusi, utapendezaga siku gani? Siku utakufa tutakupamba, ndio utapendeza tena. Allahu akbar. Na mimi nilipewa cha kwanza, alhamdulillah, namshukuru kiongozi wetu ambaye anapeleka msafara huyu. Kweli tuliagizwa na Komibu kuja kuwakilisha katika jambo hili, linajulikana mpaka kwenye ngazi hiyo ya juu. Alhamdulillah, ni jambo ambalo liko safi kabisa. Mada yangu ni fupi tu, japo kwa kunipa muda, alhamdulillah, misahau. Mada yangu ni fupi tu, nazungumzia kuhusikana na kupiga mswaki. Lakini watu wanashtuka kupiga mswaki. Mswaki, ameulizwa mkewe Mtume Aisha radhiallahu anha, vipi Mtume alivyokuwa akitoka na kuingia katika nyumba, alikuwa anafanya nini? Aisha anazungumza, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa akitaka kutoka, alikuwa anapiga mswaki, na alikuwa haingii ndani kwake kuja kuyambiana kuamrase na mke wake, ajapiga mswaki. Je, wewe mvuta sigara, wewe ambaye unayevuta sigara, vipi utapiga mswaki? Wewe ambaye unakokota ugoro, acha huyo ugoro wako. Ndio pale unataka ukutane na mume wako ama ukutane na mke wako, Mke anatia sura huku na mume anatia ingine sura. Ukitazama sura zao zinajikunja, utafikiri wamelamba limau. Subhanallah. Tena ni wanandoa, ni mke na mume, pengine wana maibu. Huyu ameshatoka ameshavuta sigara zake huko, wallahi, na Ramadhani iko mbele yetu, hana hata aibu. Azana inatoka, ameshinda na swaumu, Allahu akbar, Allahu akbar, anatoa sigara mfuko, ndo anaianzia, anaivuta, afu ndo anaenda kwa mke wake kwenda kufuturu. Na mke kule ni mwenye amepata mafunzo mazuri ya kuhusikana na ndoa, mashaallah, anataka yatembelee yale mafunzo, anakutana mume wake kinywa chake imenuka ni sigara tu. Sangapi atakupa vile vitu? Sangapi atavikupa? Utakubali? Aache, akuwe anapiga mswaki, piga mswaki. Baada na mke naye akipiga mswaki, panakuja harufu, harufu nzuri, mashallah, harufu ya miski. Ndio pale hata akikuja umempokea, kabla hajaanza kula chakula anaanza chakula. Kabla hajaanza kula chakula anaanza nini? Chakula.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Ni kiburudisho cha nafsi, na saumu inapoteaga hiyo nafasi. Kwa wale hawajaoa, mimi sijui wanasubiri nini. Kama pana raha duniani, wallahi ni raha ya ndoa. Allah tabaraka wa taala kwa kuyathibitisha hayo akasema, Allah anazungumza anasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawadda wa rahma inna dhalika la ayati liqaumin yatafakkarun. Allah anazungumza katika sura Ar-Rum anasema, wa min ayatihi, na kukuzijua zile ishara zake ama kujua zile dalili zake, kumjua Allah tabaraka wa taala. Tutamjua kwa sababu ipi? An khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kwa sababu ametuumbia wake hawa wanawake. Baba harusi, sikieni kusema mumjue Allah tabaraka wa taala, mumfahamu dalili zake kwa ishara zake, ni kwa sababu amewaumbieni hawa wakina mama hawa wake zenu watarajiwa, mashallah, wake zenu watarajiwa. Punde tu baada ya dakika kadhaa watakuwa ni wake zenu rasmi. Allahu Akbar. Hapo mngekuwa mko mnachekacheka. Mimi najua pale wako wanafurahi, jibi tu wamejifunika, tusiwaone kwa sababu hapa wengine mnashajua. Mmeshajua. Ni kwa sababu amewaumbieni wa nani? Wake, litaskunu ilaiha, ili muweze kuishi nao, ili muweze kuishi nao. Muishi nao kwa misingi gani? Allah anazungumzia anasema, wajala bainakum mawadda wa rahma, muishi nao kwa wema na huruma. Ndio yale shekhe wetu ameyapitisha hapa. Sio umetoka umeacha kikombe chako unakwenda kukunyia hapo kahawa, unakutana kale kamkono kamevunjika, afu ndio unaingia mke wangu, mke wangu. Kwani unamtaga mke, mke wangu nipe kahawa kidogo, afu anakuambia kile kikombe chako unapendaga kimevunjika. Sura yako inafikia inajikunja pale na pale, utafikiri kama umesikia kitu chenye kinakuuzi mwa akili zako. Ngumi moja tu mwanamke anazimia hapo. Afu unakuwa unahunga, unakuja saa 3 ya usiku, maadama ni mke amefuata mafunzo, jicho limevimba, anakuwa anapatapata hivi. Hiyo ndio mawada wa rahma au ni vita? Sio vita. Ni mawada wa rahma. Piga mswaki, kinywa chako kifanane vizuri.
Ukitoka piga mswaki, ukiingia piga mswaki. Mwanamama, ukitoka bila ruhusa ya mume wako unapata dhambi. Hapana kutoka nyumba yako haujapata ruhusa ya mume wako. Muhimu sana, jambo muhimu sana. Usifati yale ya wale washoga ambao wanakufata kukutembelea, wanakwambia mimi ni shaka kwako bokobo, we ni sawa, jibakilie hapo ndani, lakini wewe mimi najua utakuwa kama sisi. Fata Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ukiwafata hao utajikuta huko nje kabisa, utajikuta huko nje. Kumbe insha Allah baba harusi muishi na wake zenu ambao punde tu mtakuja kuwa wake zenu, kuishi nao kwa huruma na mapenzi, kwa kuweza kuwapenda. Nikidhani acha mimi nisimamie hapa. Naomba dua kwa Allah awawezesheni, vile vile amwezeshe shekhi wetu, Allah amuhifadhi. Alifanya jambo likubwa sana, na kila mkilala mkiamka mwombeni dua shekhi wetu, Allah amuhifadhi, ampe maisha mazuri hapa duniani na kesho akhera, amuingize pepo Firdaus.
Zina. Amin. Amin.
Na sote Allah tunakuomba kwa huruma wako tuingize ndani ya mwezi wa Ramadhani. Allah tufikishe ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa huruma wako, kwa utukufu wako. Asalamu alaykum.
ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول المولى جل في علاه في محكم كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Naam, tumefikia walii sasa, tutawaomba mashahidi wasimame wawili wawili, jinsi mko, ili tunapeleka mahari kwa mama harusi.
Haribisha image.